Karibu kwa taarifa za biashara ambapo shirika la ndege la Kenya limerejelea safari za ndege za moja kwa moja kati ya Nairobi na New York, Marekani baada ya kusimamishwa mwezi Machi mwaka huu. Shirika hilo la ndege limesema safari hizo za kila wiki zilirejelewa hapo jana baada ya kusitishwa kutokana na janga la COVID-19. Na sasa wenye mabaa watahitajika kuajiri maafisa wa kuhakikisha wateja wanazingatia kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Pata taarifa hiyo kikamilifu kwenye mseto wa biashara.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Kenya Airways Allan Kilavuka, safari hizo za ndege kati ya Nairobi na New York zitaliwezesha shirika hilo kupanua safari zake katika maeneo mbalimbali duniani. Shirika hilo limesema linaona dalili nzuri za kuimarika kwa sekta ya uchukuzi wa angani. Shirika hilo la ndege limechukua hatua za kuhakikisha usalama wa abiria wote na wafanyikazi dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Safari hizo zimerejelewa wakati ambapo visa vya maambukizi ya korona vimeongezeka nchini Marekani na kulazimu baadhi ya majimbo kufungwa ili kukabiliana na msambao wa virusi hivyo. Tayari jimbo la New York limeweka masharti ya mikutano ya hadhara na masomo ya ana kwa ana. Na baa zote zitahitajika kuwaajiri wataalamu wa ugonjwa wa COVID-19 ili kuhakikisha wateja wanazingatia masharti ya kuzuia msambao wa virusi vya korona. Baa pia zitahitajika kutoa mwongozo wa orodha za wateja wao kulingana na masharti mapya yaliyotolewa leo na Wizara ya Biashara na Viwanda. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kilifi imechukua usimamizi wa kiwanda cha kutayarisha maji tamu cha Malindi ili kukiokoa dhidi ya kuporomoka. Kiwanda hicho cha kutayarisha maji tamu kutoka kwa maembe kinachomilikiwa na wakulima wa chama cha ushirika cha Malindi kimekuwa kikipata hasara kwa miaka 6 iliyopita. Hatimaye, soko la ubadilishanaji hisa la Nairobi limeondoa marufuku kwa kampuni ya Nairobi Business Ventures ya kufanya biashara katika soko hilo. Hii inafuatia kukamilishwa kwa marekebisho katika soko hilo na kumjumuisha mwekezaji mpya Delta International, ambako kumewezesha kujumuishwa kwa hisa mpya za thamani ya shilingi milioni 415. Hii inamaanisha kwamba kampuni ya Nairobi Business Ventures sasa itawekeza katika utayarishaji bidhaa, uagizaji na uuzaji wa malighafi inayotumika kutengeneza saruji na vyuma.